Hello guys. Sasa mambo imebadilika, ni kumoto. Wale ambao una believe ya kwamba wanaweza kuwa labda ni watu wazuri, unakuja unaenda hapo ukijua ama ukipatana na mambo different kuwahusu. Kumbe Mark ni evil person, sio vile some of us tulikuwa labda tunafikiria. Mark ni evil person, na ile kitu ambayo labda tumekuwa tukizungumzia, hiyo story yote tumekuwa tukiongelelea, tukijaribu labda wengine tunasema oh, Mark hawezi fanya kitu kama hicho. Right now evidence is out, kila kitu imeshatokea nje na tumeshajua exactly chenye Mark ana plan, zile mipango zote zenye Mark ako nazo kwa studio yake na zile vitu zote zenye anafanya. Saizi kama mmekuwa mkifollow hii live yenye imekuwa ikifanyika pale hivyo Senior Dave, eh? I think mmeona kila kitu just from scratch, mmeona kila kitu venye imekuwa ikifanyika pale hivyo. Na Fred, kitu ya kwanza, thank you so much for the good job you have done. Eh? Fred, umesimama na Senior Dave despite all the challenges zenye zimekuwa pale hivyo, umesimama na Senior Dave na mpaka dakika ya mwisho tumekuja kupata ukweli, Senior Dave amekuwa akichimbwa. Na by the way, unaweza saidia mtu alafu dakika ya mwisho unakuja unapata kwamba the same same person mwenye umekuwa ukisaidia huyo ndio amekuwa akikuchimba, huyo ndio amekuwa akitafuta ama akifanya juu chini aweze kukuweka chini ili yeye mwenyewe aweze kuinuka. Whereby unapata mtu akifanya kitu kama hiyo, hakuna mahali penye anaendanga. Nimeona Senior Dave ameweza kutembelea pastor pale. Pastor, umefanya kazi ya muhimu mahali penye na kucongratulate tu sana sana. It's about that recording yenye uliweza kuchukua wakati mlikuwa mnazungumza na Mark. Hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo ulifanya ya muhimu tu kabisa, because without that recording hatungejua venye vile mambo inaendelea. Hata kama ungetuambia kwamba mliongea na Mark akakwambia hivi, wengi wangeamini ya kwamba Mark alikuambia hivyo, but recording imeweka kila kitu kuwa open. Kitu ambayo nataka kuzungumzia kidogo ni about this guy Senior Dave. Senior Dave, you must know that kuna maadui kila mahali. Tukianza pale mwanzo, tunaona wakina Ndolo, wakina Tom, vile wamekuwa wakikufanyia mambo hapo hivyo, wanatumana ukuje umalizwe, wanatumana ukuje ufanyiwe hivi ufanyiwe hivi, wanatuma different types of people wakuja wakutembelee pale kwa nini, kwa studio. Na kuna wakati tulikuwa tumekasirishwa na wewe sana, tukijaribu kukuzungumzia tunakuambia Senior Dave, usifungulie mtu mlango, mtu mwenye haujui, a stranger, usimfungulie mlango aingie kwa studio yako, cause zile plans zenye hao watu wako nazo ni plans mbaya za kukuharibu. Nguku Wangole ujue bado ako katika maisha ya hao watu, na hizi maspirit zote zimeweza kujazwa kwa akili za hao watu, na ndio zina drive hao watu kufanya hizi vitu zenye unaona wakifanya. Nia ya Tom, nia ya Ndolo imekuwa ni nia ya kukumaliza wewe. Wamekuwa wakitumia njia zote ili waweze kukufikia, but God amekuwa poa cause in all these traps amekuwa akikuondoa ndani, amekuwa akikuzungumzia, amekuwa akikuonyesha njia ya kupitia. Hata kumbe wakati Fred amekuchukua akikupeleka pale police station, hiyo ilikuwa ni njia moja pia ya kukuokoa na kukufanya uonekane ya kwamba kweli wewe hakuna mahali unahusika na hii mambo yote, na pia ilikuwa ni another way ya kukuepusha na hizi sarakasi zote ambazo zinaendelea, cause kama haungeweza kuenda pale kwa cell, pole sana kulala kwa cell. Kama haungeweza kulala pale kwa cell, hii mambo ingine labda hatungeweza kujua vile inaendelea pale kwa ground, unaona. Na yule master ambaye alikuwa master nataka tuongee ukweli, master na Mark wako hivi, these people wako kitu kimoja, na msione kama Mark, I mean, msione kama master alitumwa na mtu mwingine from outside there. Master na Mark wako hivi, na hii kitu yote ambayo ilikuwa inafanyika, hizi sarakasi zenye zilikuwa zinafanyika kwa Senior Dave kwa studio, mpaka jamaa anatolea Senior Dave kisu, hii sarakasi yote haikutolewa, haikukuja bure, ilikuja kwa sababu ya hizi mipango zenye Mark ako nazo. Mark is an evil person. Mafans, Kitu ya kwanza inafaa to mark that one, inafaa to mark that one cause hakuna vile mtu anaweza kukusaidia from scratch. Kumbuka penye Senior Dave ametoa Mark, kumbuka penye njia zote zenye Mark amepitishwa na Senior Dave, ile magumu yenye wamekula na Senior Dave. Then wakati Senior Dave amemfungulia YouTube channel, anaona sasa ameshamea pembe, ameshakuwa mkubwa, ameshaanza kupanuka, sasa anaanza kupigana vita na Senior Dave ati anataka kumweka chini. Mmewahi kuona wapi kitu kama hiyo ikifanyika alafu ina succeed? Na ukiangalia vizuri sana mwenye anafanyiwa, tunaamini anaamini Mungu. So ile kitu yenye iko hapa, Senior Dave, you must know the people you are working with. First of all, inafaa ujue wale watu ambao unafanya kazi na wao. At least umepewa ufunuo wa mambo yale yote ambayo unapangiwa behind your back, na unapangiwa na wale watu ambao they call themselves your friends. Jua hakuna rafiki, hakuna rafiki, hakuna rafiki. Hawa watu wote umekuwa ukiona wanajaribu kupiga vita kwa njia tofauti tofauti. Unatoka kwa hii unakuja kwa hii, unatoka kwa hii unakuja kwa hii ingine, unafanya hili unapata bado anakuja na mitego zingine. That's why pale mwanzo nilikuambia always be prayerful. Kitu ya kwanza inafaa ujue whatever that you do, first of all uanze na kumwamini Mungu na kwa maombi sana sana. Na pastor amekuwa akikuguzia hiyo maneno yote, amekuwa akikwambia hiyo maneno yote, uzidi kushirikiana na Mungu. Hiyo ndio kitu ambayo itaweza hii mitego yote ambayo umeona hawa jamaa wakijaribu kukupangia. Tukitoka hapo, I mean Mark, umesikia vile amejaribu kuongea pale kwa ile recording. Umesikia venye amejaribu kuongea pale kwa ile recording mpaka akikushikisha moto kabisa. Umeona mpaka ukapiga magoti karibu uanze kuomba, kaambia Mungu, sasa hii ni mambo gani hii? Sasa Mark amewaita nyinyi ni magaidi. Nafaa mjue kwanza, amewaita magaidi na mjue hizi ni vita ambazo zimeanza officially, hizi ni vita zimeanza. Wewe na Mark, you must mark this eh? Wewe na Mark, mark hii, nyinyi ni maadui, hakuna urafiki kwa hapo katikati. Mtu ambaye anakutandika vita, huyo si rafiki, huyo ni adui. Mtu ambaye anatafuta your downfall, huyo si rafiki, huyo ni adui. Mtu ambaye anakuombea mabaya, huyo si rafiki, huyo ni adui. Umeona, anajaribu kuingiza pasta kwa box mpaka anampigia simu, anamwambia waende wa act, Waende wa act ndio wapate following kubwa, views yake ianze kupanda, ndio Senior Dave aangushwe chini, watu watoke huku waingie wapi? Waingie pande ingine. Huyo ni rafiki kweli? Senior Dave, is that a friend? Huyo ni mtu wa kukuangamiza, huyo ni mtu wa kukumaliza. Cut that friendship. Know your lane, know their lane. Ujue hii njia ni mzuri, hii njia ni mbaya. We as fans, we are just here to advise you. Na mahali penye tunaona kuna ubaya, tunajaribu kutengeneza. Na nashukuru sana kwa sababu sasa siku hizi unasikia, umeanza kusikia. So ile kitu yenye iko hapa, as we continue, nataka Mark uendelee kushikilia Senior Dave. I mean, sorry, Pastor uendelee kushikilia Senior Dave eh? Usimwachilie Senior Dave kwa sababu wewe hapa ndio yule mtu ambaye amesalia ama amebaki mwenye unaweza shikilia Senior Dave, na hizi mitego zenye zinafanya nini zinaendelea kurushwa na kupangwa zote. DCI Fred, usikae mbali na Senior Dave because you are the only person mwenye Dave anaweza ita rafiki kulingana na ile mambo yote umeweza kupitishia Dave, ile usaidizi umeweza kupatia Dave despite Zile challenges ambazo zimekuwa zote, bado umesimama na yeye na bado kwa pamoja na yeye mpaka saizi. Mark alikula pesa za Illuminati. Nataka tusikilizane hapo hivyo, kwa sababu hao watu wenye unaona wakifanya hizi vitu zote sio watu wengine, ni group ya kina Ndolo, ni group ya kina Tom, na mmekuwa mkiona Tom wa kina Ndolo amekuwa akihusika na hizi vitu za Ngukuangole. Nataka tushirikiane vizuri ama tushikane vizuri sana. Kwa hiyo Tom wamekuwa akishikana na hizi mambo, hizi maspirit za ujinga, evil spirits, Ngukuangole, na mnajua Ngukuangole ni nani? Na kama inasemekana ya kwamba Mark alikula hizi pesa na hizi pesa zilitoka kwa wakina hawa wakina Master ambao kina Tom, hao watu, hizo familia, hizo vitu zote, si ni kuonyesha kwamba hizi pesa ni kama za Illuminati? Hii inakuonyesha aje? Hii inakuonyesha pia Mark is one of those people wanashirikiana, na hakuna kitu mbaya kama kucheza na neno la Mungu. Mark, umekuwa ukitaja neno la Mungu falsely. Mark, umekuwa ukitumia neno la Mungu kwa njia mbaya. Kumbe umekuwa ukitumia neno la Mungu ukijuanga vizuri sana wewe ulishakula pesa na wewe ulisha resign kazi, hauko kazi, ulisha resign. Kumbe ulipopewa hizi pesa ukaona sasa uko umeshakuwa mdosi, uresign kazi ndio uende kukula hii pesa. Then sasa ukiendeleanga na hizo shughuli zako muanze kuact. Si nilikuwa umesema unataka kuita pastor muanze kuact na yeye, lakini sasa hiyo mission yako imetandika chini, hakuna mahali inaenda. Umeshajulikana kila kitu yenye unafanya. No wonder haukuwa unataka kufika kwa Senior Dave hata kwa studio kukuja kujionyesha kusema ya kwamba mimi sijafanya hili, mimi sijafanya hili, kwa sababu ulikuwa unajua vizuri sana chenye ulifanya ni kitu mbaya. Hata hizi pesa zenye uliweza kutumia 2.5 million zenye uliweza kutumiwa kupitia kwa account, hizi pesa zilikuwa ni ukweli ulitumiwa. Hata hivyo ulikuwa unasema ati oh, sijui askari atumiwangi pesa direct kwa simu. Tunajuanga hilo, mtu askari atumiwangi pesa direct kwa simu, lakini sasa wewe already ulikuwa umesha resign, na ku resign ni kuonyesha kwamba unaweza uko ready kupokea hizi pesa kwa njia yote yenye utatumiwa nazo. Ulipata hizo pesa zenye ulipewa cash 2.5 na zenye ulitumiwa 2.5, wewe ndio uko nazo. Endelea kukula hizo pesa na Illuminati yako hivyo, but tumeshajua wewe na hii group ya kina Tom mko hivi hapa kwa hapa. Hii ni kitu moja. Mimi chenye naweza kumalizia na kusema nyinyi wenye mmesalia, Tom, wachana wao wafanye hiyo sarakasi zao huko. Those are evil people. Senior Dave, Mark na Pastor, msiachane, mkuwe kitu kimoja. Na hizi vita nataka mpige pamoja, msiachane, mpige pamoja na muendelee kushikilia hao vijana wetu wakina Champe, kina Jerry, endelea kushikilia kina Jeremy, endelea kushikilia hao vijana wetu, msiwaachilie na mzidi kuonyesha zile njia ambazo zinafaa, because you are the only people ambao mnaweza direct this people ili waweze kuenenda katika ile njia ambayo inafaa. Without you, Pastor, Senior Dave, Fred watapotea, but endeleeni kushirikiana pamoja na wao kwa sababu pia tumeona wamekuwa wakifanya kazi mzuri sana. Champe kwanza alipigania Senior Dave wakati hii jamaa anaitwa Master alikuwa amekuja pale tena anataka kufanya kitu mbaya kwa Senior Dave pale. Champe, congrats. Naendelea na that spirit. Endelea na that spirit, usiwachilie. Tunajua you are going far na mambo itakuwa tu shwari kabisa. Mimi nataka kumalizia na kusema, na mwenye naambia ni Senior Dave, vile tumekuwa tukikwambia usikuwe unafungulia mlango each and every person mwenye amekuja pale, na ikiwezekana saa hizi Senior Dave, start concentrating on your on how do we call it, start concentrating on your foundation, eh? Kumbuka ulikuwa umeanzisha foundation, concentrate na hiyo foundation. Hapo kuna mwito ambao umepewa, concentrate na hiyo foundation, usonge nayo. Hizi mavitu na stories zingine zote try to put them off.
Hawa na mashetani zao, hawa na ma evil spirit zao, wachana wao, fanye kule chenye unafanya. Sasa ni wakati wako wewe ustep ahead, uwaache penye walikuwa, uache zile sasa, ile kusaidia yenye umekuwa ukiwasaidia imefika mwisho. Start doing something new to new people, watu wenye wako na shukurani, watu wenye unajua kwamba they will appreciate what you are doing. Because ukifanyia mtu kitu na appreciate, it means huyo mtu si mtu straightforward, na kuna kitu, kuna kinyongo ambayo ako nayo na kuna wivu ambayo ako nayo. Na ukiona umesaidia ndugu yako akakosa kukuappreciate, alafu pia akaanza kukuja kinyuma nyuma, anataka kukupiga vita, anataka kucompete na wewe, kukuonyesha vile sasa yeye amesha grow, that shows very well and clearly that that is not a good person. Mark is not a good person kwa sababu he is trying to compete with you. Anajaribu kupiga chini chini, kukuchimba, anataka yeye ainuke, wewe uanguke. Huyo si mtu mzuri. Mimi chenye namalizia na kusema ni ya kwamba make sure you know the right people to work with. Si kila mtu mwenye anakuja unamkaribisha Senior Dave. I hope sasa you have learned a lesson. Umejua ni nani rafiki yako, ni nani adui yako, ni nani anakupangia mazuri, ni nani anakupangia mabaya, ni nani anataka kukumaliza. Umeshajua, you have a copy of all that. Fanya kazi yako kwa njia ambayo inafaa. Hizi mastori za maninizi za mashetani hizi kuku wangole sasa imefika mwisho, wachana nazo hizo. Kwanza umejaribu penye umeweza, na tumeona ukienda mpaka Mombasa penye mmekuwa mkienda huko, kila kitu ukijaribu kufanya hizo shughuli zote kwa sababu ya safety ya watu wengine, ukijaribu kuokoa watu wengine, ukijaribu kupigania watu wengine, but dakika ya mwisho hawana asanti hata kidogo, hawana asanti. Shikilia hapo na Mungu akuongoze kwa kila kitu chenye unafanya, na nyinyi pia hao wengine pia Mark, I mean, Fred na kina Pastor hao wengine wote, Mungu azidi kuwaongoza pamoja na nyinyi. Na Pastor, usiachilie Senior Dave, endelea kumwombea Senior Dave, jitie nguvu, mambo itakuwa sawa kabisa.